Unajua Haji Manara alikuwa msemaji wa Yanga, nafasi yake ikachukuliwa na Ally Kamwe. Sasa hii Haji Manara alikuwa anaoa anaacha, anaoa anaacha, alafu Ally Kamwe naye amekuja kwenye nafasi ile ya Haji, naye anaoa anaacha. Hii kwa kweli hata mimi inanishtua, inatushtua kidogo. Manake Ally Kamwe bado ni kijana mdogo sana. Manara yeye anaweza kufanya hivyo kwa sababu umri wake umeshakuwa mkubwa na mtoto sasa hivi yuko chuo I think. Kwa hiyo kuna vitu vingi alishavifanya akavimaliza, lakini Ali bado mdogo, bado kijana, ana ndoto nyingi sana mbele yake. Kwa kitendo cha kuoa na kuacha kwake yeye tafsiri yake si nzuri, ni aibu. Bado umri wake ni mdogo, anatakiwa ajiangalie, ajipambanue, atimize kwanza ndoto zake zingine. Kwa hiyo hata ili swala la ndoa hemu asubiri kwanza, ili isije karudia tena swala la kuoa na kuacha tena. Hiyo hata yeye I think haitakuwa katika kwenye status nzuri. Yeah.
Lakini kwenye kumbukumbu zangu, moja kati ya interview ambayo ulifanya na moja ya kituo cha radio, nadhani uliulizwa pia kuhusu ndoa ya Ally Kamwe, ukasema kwamba Ally Kamwe ni mtu ambaye anajua kubembeleza. Sasa moja ya swali lililonijia kichwani ni kwamba anayejua kubembeleza ndoa yake imevunjika ndani ya mwezi mmoja, inawezekana hata mwezi haujafika. Kubembeleza kumefeli wapi? Inawezekana Aggy pia ikawa una ukaribu na Ally Kamwe labda,
Yeah, tunafahamiana. Yeah.
na kwa mnapiga story.
Sio mara nyingi sana. Yeah.
Anayejua kubembeleza ameachwa au ameacha? Kafeli wapi?
Unajua inawezekana akawa kwenye uchumba akawa ni mtu anajua kubembeleza sana kwa sababu yuko katika mahusiano mapenzi ya kawaida. Alafu akaingia kwenye ndoa akawa ni mtu tofauti. Kwa hiyo maybe yeah.
Aggy alijuaje kwamba Ally Kamwe anajua kubembeleza?
The way ninavyomuona anavyoongea. Yeah, akifanya press anavyoongea, mimi naona ni mtu anajua kubembeleza. Yeah.
Maana walimwengu sasa akaanza kusema isije kwa ushaanza kumnyapia kijana wa watu.
Ah, no. Jamani, si anaongeaga, si ni msemaji wa timu kubwa. Kwa hiyo tunamsikia the way anavyoongea, the way alivyo mkakamka mdogo. Unajua kabisa huyu anajua kubembeleza. Yeah.
Inawezekana kawa sio jambo la kawaida kabisa kwa mtu kuingia kwenye maisha ya ndoa na wiki tatu tu hiyo ndoa ikavunjika. Ni kuna namna jamii na watu wanaoitazama hilo jambo hawalipokei vizuri. Ukiwa kama kijana pia na mtu ambaye umeniambia mnafahamiana na Ally Kamwe, kilichomtokea hicho wiki tatu tu ndoa yake kuvunjika, pengine ungekuwa na lolote la kuzungumza kwenye hilo, lakini pia kumshauri pengine.
Unajua mimi napenda kumshauri kitu Ally Kamwe. Unajua yeye ni kijana mdogo sana. Kufikia hatua ndoa mbili zinavunjika kwa umri wake, yaani ni aibu kubwa sana. Yaani aibu kubwa. Anatakiwa ajitafakari sana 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 sana, kwamba anatakiwa asikurupuke tena kuingia katika ndoa nyingine. Anatakiwa ajue alikosea wapi, basi ajitafakari. Hata huyu anayekuja mwingine ikitokea, basi ajue anasolve vipi yale matatizo ambayo alimkuta katika ndoa mbili zilizopita. Yeah.
Unahisi kipi unakiona kwa Ally Kamwe mpaka haya yote yanamtokea, ndoa mbili kuvunjika akiwa kijana mdogo tu ambaye pengine inawezekana angekuwa hana hata ndoa moja?
Unajua inawezekana labda kwa sababu yeye ni msemaji wa Yanga, na ukiangalia aliyepita kakaangu Haji Manara naye alikuwa ni msemaji wa Yanga. Sasa wote hawa ndoa zao ni za kuoa na kuacha. Sasa mimi namshauri tu Ali kwamba asifate mpaka maisha ya Haji, kwamba basi Haji maisha yake ni alikuwa anaoa na kuacha, na yeye basi aoe na kuacha. Hapana, yeye anatakiwa aende katika maisha mengine, asiende kwenye kila kitu, asikopi na kupesti mpaka maisha ya mtu.
Atakuwa anakosea.
Atakuwa anakosea sana. Yeah.
Baki itazidi kumtoa kwenye ile.
Kabisa. Itazidi kumharibia zaidi ya sasa. Yeah.
Sawa bwana Aggy. Moja kati ya jambo linalowachanganya mashabiki wa Aggy bwana ni interviews ambazo unazifanya ukiulizwa kuhusu Harmonize, sema bwana Harmonize mimi siwezi kuwa na ukaribu naye, Harmonize siwezi kuwasiliana naye, lakini ikitokea event ambayo wote wasanii mmeonekana pamoja, utamuona Aggy pembeni, Harmonize pembeni. Moja kati ya clip ambayo iliwastua watu wengi ni nadhani ilikuwa nini mkutano wa CCM wa kuchangisha kuelekea kampeni Harambee ile, kwenye stage pale Harmonize, Aggy akaonekana pembeni.
Kwenye interviews Aggy anasema hawezi kuwa na ukaribu na Harmonize wala sio mwanaume wa hadhi yake. Kidogo watu wanaona pengine kuna siri mnatuchezesha.
No.
Aggy na Harmonize mpoje?
Harmonize mimi ninavyosema ni msanii mzuri sana. Ana kipaji kikubwa sana. Na mimi ni shabiki yake, napenda nyimbo zake. Lakini yeah, hivyo tu.
Aggy bwana, utuambie vizuri bwana, yani kwa mara ya kwanza ulivyokutana na Harmonize, kwa sababu najua atakuwa anaonaga zile interviews, unamuongelea hivi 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 vile. Ulivyokutana naye kwa mara ya kwanza alikuambia nini?
Okay.
Tuambie.
Okay. Nilipokutana naye mara ya kwanza kabisa, akaniambia, Aggy, unajua ninavyokuona kwenye mitandao na vile ulivyo kiuhalisia, wewe ni mrembo sana. Aliponiambia hivyo mimi nilishtuka kwa sababu
Yaani wewe ni mrembo zaidi ya vile anavyokuona kwenye mitandao.
exactly. Lakini nilichukulia kawaida. Na akaniambia neno moja kubwa sana ambalo lilinishtua sana. Akaniambia kuwa ikitokea nimeongeza tattoo kwenye mwili wangu, basi hiyo tattoo itakuwa ni ya sura yako wewe.
Hatari. Ikitokea Harmonize ameongeza tattoo kwenye mwili wake, basi hiyo tattoo itakuwa
Ya sura yangu mimi.
sura ya Aggy Baby.
Yeah.
Ulimuuliza kwa sababu gani?
Of course nilibaki nimeduaa kwa sababu sikutegemea ataongea hilo neno na sikujua kwamba kwa nini kaongea hivyo. Na sikumuuliza. Sikumuuliza. Then tukaishia kuongea hivyo. Yeah.
Sawa bwana Aggy, tumezungumza mengi sana ndugu yangu. Nikakumbuka kitu. Kuna moja kati ya video ambayo wameposti sana watu kwenye mitandao juzi kati tu. Ni video ya msanii MB Dogg ya kitambo, yani nyimbo imetoka miaka 11 iliyopita. Lakini kwenye video yupo msichana mdogo ambaye watu wanasema huyo ni Aggy Baby. Comment za waja ni kwamba huyu kumbe mtu mzima sana, alafu anatupiga fiksi kwamba ana miaka 23 sijui 22. Imekuwaje na anaonekana kwenye video ya MB Dogg ni yeye. Nikasema nikuulize hili swali, inawezekana ni dada yako au pia ni mtu kutoka kwenye familia yenu, utakuwa umekutana na hiyo story. Kuna ukweli wewe kushiriki kwenye hiyo video ya MB Dogg?
Of course mimi pia nimeiona kwenye mitandao tu. Alafu hiyo nyimbo jamani, yule wanaosema watu kwamba ni mimi, sio mimi. Kipindi nyimbo ile inatoka, mimi niko nursery. Mimi mwenyewe naisikia hivyo hivyo, na mimi nilikuwa naisikia kipindi niko zangu nursery. Sasa wanasemaje ni mimi? Na wakati nilikuwa mdogo afu yule dada alikuwa tayari mkubwa. Inakuwaje ni mimi? Sio mimi. Kwanza nafanana naye, wala na mimi nafanana naye yule. Sio ndugu yangu, sio nani, mimi simjui. Yeah.
Yaani sio wewe wala sio ndugu yako.
Sio mimi wala sio ndugu yangu. Mimi mwenyewe bado mdogo sana, ndio na miaka 28 ndio nimefikisha sasa hivi. Sasa ile nyimbo jamani, mimi ikitoka natoka mimi bado mdogo. Yeah. Sio mimi.
Kwa wajue tu kwamba sio wewe.
Sio mimi, sio mimi. Mimi ikitoka kwenye nyimbo ataiona. Lakini yule sio mimi. Yeah.
Sawa bwana Aggy, tumezungumza mengi sana. Hivi ni kwa nini kwamba hata kama una vigezo vyako vya mwanaume unayemhitaji kuwa naye kwenye mahusiano, lakini huwezi kuwa na mbaba HGO?
Aha, mimi siwezi kuwa na mbaba.
Kwa sababu zipi?
Kwa sababu baba wengi hawajui kupenda. Wanachojua wao ni kupa mwanamke pesa. Mapenzi yapo kwenye pesa. Na mimi wakati mwingine sipendi pesa, nataka mapenzi. Kwa hiyo ukiwa na mbaba naona hawezi kunipa kile ninachokitaka. Yeah.
Kwa maana pesa sio kipaumbele kwa Aggy Baby, yani kwenye maisha tu ya mahusiano, ukiachana na yale ya ndoa ya mahari.
Hapana. Ukiachana na mahari yangu, yani ile ni mimi kitu changu ninachokipenda cha thamani yangu. Lakini kudate na mbaba kwangu mimi siwezi, kwa sababu pesa sio kila kitu. Wakati mwingine mapenzi ndo furaha ya kila mtu. Yeah.
Kwenye hilo wale mabinti ambao wanasema mimi siwezi kudate na mwanaume ambaye hana pesa bwana. Kwa Aggy Baby ipo vipi?
Yaani mimi nawashangaa. Kwa sababu mtu atakayekupa pesa nyingi hana muda na wewe. Hana mapenzi na wewe. Yeye anachojua kwamba pesa itabuy everything. Lakini kwa sasa hivi kuangalia kwa sisi ambao tuko generation yetu, yaani pesa sio kila kitu, kwa sababu utakuta mtu ana gari, ana duka na kila kitu, anaweza kugenerate pesa yake, lakini unatoa wapi mapenzi? Kama utadate na baba mtu mzima, unatoa wapi mapenzi? Kwa hiyo ina maana mapenzi sasa hivi yapo kwa vijana, lakini sio vijana wa hivyo wadogo, kuna age fulani ya ujana.
Maana binti ambaye wewe anasema hawezi kudate na mwanaume ambaye hana pesa unamshangaza.
Namshangaa tena sana, namuona ana akili. Namuona ni huyu hajawahi kupendwa. Hajawahi kuexperience maisha ya mapenzi. Ndio maana atapenda pesa. Lakini akipata mtu akimpenda, ataona kwanza pesa sio kitu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.